Bila shaka hatuna budi ya kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wale ambao mnatusikiliza katika muda huu, tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu kila siku baada ya iftari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, man akthara fihi min as-salati alayya, atakaye kithirisha kuniswalia mimi Mtume, kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, akazidisha kuyasema maneno haya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume anasema thaqala Allahu mizanahu yawma takhaffafu almawazin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifanya mizani yake siku ya Kiyama kuwa ni nzito, kuwa ni mizani ambayo imesheheni mambo mazuri, siku ambayo mizani za watu zitakuwa nyepesi. Mizani za watu siku ya Kiyama zitakuwa hazina chochote. Lakini wewe kitendo cha kumswalia Bwana Mtume katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi Bwana Mtume anasema wewe siku ya Kiyama mizani yako itakuwa ni mizani ambayo ni nzito, ambayo imebeba mambo mazuri siku ya Kiyama. Sasa tizama ofa anayoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna budi sisi Waislamu kumswalia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kama tulivyosema masiku yaliyopita ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wale walomwamini Mwenyezi Mungu kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga walio kabla yenu, la'allakum tattaqun, huenda mkapata ucha Mungu. Na jana tuliweza kufafanua maana ya uchamungu unaokusudiwa katika aya hii, lakini pia tukaashiria hasa nini maana ya uchamungu, na tukasema ya kwamba uchamungu ni kitu ambacho kimekaa katika nafsi ya mtu, kinachompelekea mtu kupata nguvu ya kumtii Mwenyezi Mungu na kinachompelekea mtu kukaa mbali na maasi ya Mungu. Ndiyo maana ya takwa. Kwa hivyo, kwa maana nyingine, takwa ni wewe kukaa mbali na yale maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kuwa karibu na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayahitaji uwe. Sasa ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imam Al-Baqir alayhi salam anasema thamaniyatu rijalin kunna inda al-Imam Al-Baqir alayhi salam. Bwana mmoja anasema siku moja tulikuwa nyumbani kwa Imam Baqir alayhi salam, thamaniyatu rijal, tukiwa watu nane, tuko nyumbani kwa Imam Baqir alayhi salam, mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume. Huyu bwana anasema siku moja tuko nyumbani kwa mjukuu huyu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam ambaye ni Imam Baqir, tukiwa watu nane. Fadhakarna Ramadhan, basi tukiwa nyumbani kwa Imam Baqir tukaikumbuka ama tukakumbuka mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqal Imam Baqir alayhi salam akasema, la taqulu hadha Ramadhan, msiseme ya kwamba huu ni mwezi wa Ramadhan, wala msiseme ya kwamba hii ni Ramadhan.
Yani wewe ukathubutu kusema ya kwamba huu mwezi tulionao, badala ya kusema huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, wewe ukasema hii ni Ramadhan. Sasa Imam Bakir alayhi salamu anawaambia hawa wafuasi wake ya kwamba msiseme ya kwamba hii ni Ramadhan, wala dhahaba Ramadhan, wala msiseme ya kwamba Ramadhani hii itaondoka. Leo kuna watu wanatamani Ramadhani iishe haraka iondoke, waendelee na mambo yao. Sasa tizama, Imam Bakir anawaambia wafuasi wake ya kwamba msije mkatamani Ramadhani hii iondoke, wala msije mkasema ya kwamba ni afadhali iondoke Ramadhani. Wala jaa Ramadhan, wala msije mkasema Ramadhani imekuja. Tizama maneno ambayo Imam Bakir alayhi salam anawafundisha wafuasi wake namna ya kuuzungumza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa Imam Bakir alayhi salam anawakataza wafuasi wake wasiseme hii ni Ramadhani, wala wasiseme Ramadhani itakwisha, wala wasiseme Ramadhani imekuja. Kwa nini Imam Bakir alayhi salam anawaeleza wafuasi wake maneno haya? Anawaambia, fa inna ramadhana ismun min asma'illahi azza wa jalla, kwa sababu Ramadhan, hili neno Ramadhan ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na tukasema ya kwamba uchamungu ni kitu ambacho kimekaa katika nafsi ya mtu kinachompelekea mtu kupata nguvu ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Ramadhan ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaji'u wala yadhhab, majina haya ya Mwenyezi Mungu hayaji wala hayaondoki. Hakuna hata siku moja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litafutika katika masikio ya watu. Hakuna hata siku moja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litakuja na kuondoka. Sasa Imam Bakir alayhi salam anawaambia ya kwamba hili jina la Ramadhan ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haliwezi kuja na wala haliwezi kuondoka. Kwa hivyo msiseme Ramadhani imekuja wala msiseme Ramadhani itaondoka. Imam Bakir alayhi salam anawaambia hivyo. Wa innama yaji'u wa yadhhabu zail, isipokuwa kinachokuja na kinachoondoka ni kitu ambacho hakikai muda mrefu katika ulimwengu, kama maisha ya viumbe yalivyo. Hakuna kiumbe ambaye anaweza akaishi milele. Sasa kwa kuwa hakuna kiumbe ambaye anaweza kuishi milele, huyo ndiye anaweza akaja, yani akazaliwa na akaishi katika maisha haya ya dunia, lakini baadaye akaondoka katika maisha haya ya duniani, na wala si Ramadhani. Na ndiyo maana aya tuliyoisoma nyuma inatuashiria ya kwamba hii Ramadhani, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaofunga leo, wapo baadhi ya umma ambao nao pia walikuwa wanafunga. Kwa hivyo ina maana Ramadhani ilikuwepo kabla yetu sisi. Ramadhani ilikuwepo kabla yetu sisi. Kwa hivyo haitakiwi sisi tukasema kwamba Ramadhani imekuja na Ramadhani itaondoka. Sasa Imam Bakir alayhi salam anawafundisha watu wasemaje? Anasema walakin qulu, lakini semeni shahru Ramadhana, uiteni ya kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fashahru almudhafu ila alism, mwezi ni lazima uongezee jina la mwezi wa Ramadhani katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal ismu ismu Allah, na jina la Ramadhani ni jina la Mwenyezi Mungu. Wa huwa shahru alladhi unzila fihi alquran, nao ni mwezi ambao Qur'ani imeteremka. Kwa hivyo lazima ndugu zangu tutukuze mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na tuuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Leo hii haitakiwi wewe na mimi kama Waislamu tukamsikia mtu anaudharau na kuukebehi mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu tusimwambie. Ni lazima tumueleze na tumfahamishe fadhila na ubora wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Imepokelewa riwaya kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema katika maneno yake matukufu, anasema u'tiyat ummati khamsu khisal fi shahri Ramadhan.
Na ukasema ya kwamba uchamungu ni kitu ambacho kimekaa katika nafsi ya mtu kinachompelekea mtu kupata nguvu ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Umma ya usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawatizama waja wake, huwa anawaangalia waja wake, na wale wote ambao wanatizamwa na Mungu usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu Ramadhani, watu hao Mwenyezi Mungu hatawaadhibu siku ya Kiyama. Na namna anavyowatizama Mwenyezi Mungu si kuwatizama kama tunavyotizama mimi na wewe. Jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rehema zake, ni fadhila zake, ni ule ubora alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio jicho lake. Sasa wale wote ambao watatizama na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehema siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu hatawaadhibu. Sasa unapoingia usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu huwa anawatizama waja wake kwa jicho la huruma, na waja hao siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatuweza kuwaadhibu. Wathani ya jambo la pili ambalo wamepewa umma wa Bwana Mtume ni khulufu afwahihim hina yamsuna atyabu inda Allahi min rihi miski, ni kule kujichunga waja wa Mwenyezi Mungu kuepukana na vitu vizuri mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawa wanaojizuia na starehe mbalimbali mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha midomo yao inakuwa na harufu mbaya kwa sababu ya kujizuia vyakula. Siku ya Kiyama watu hawa zile harufu mbaya walizokuwa wakizihisi mchana wa mwezi wa Ramadhani zitageuka kuwa ni miski, ni harufu nzuri siku ya Kiyama, na watakuwa wanastarehe kutokana na harufu hizo.
Sallu ala Bil Qasim Muhammad.
Allahumma salli. Lakini jambo la tatu, Bwana Mtume anasema yastaghfiru lahum almalaika fi kulli yawmin wa laila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe, anajalia msamaha wake malaika wote wa Mwenyezi Mungu wanamuombea msamaha kila anayefunga mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wake na mchana wake. Malaika wa Mwenyezi Mungu kwa idadi yao, wewe unayefunga mchana wa mwezi wa Ramadhani, wale malaika wanakutakia na kukuombea msamaha mbele ya Mungu. Sasa malaika ni wengi kuliko wanadamu. Malaika ni viumbe ambao kazi yao ni kumtii Mwenyezi Mungu, hawamwasi Mwenyezi Mungu. Viumbe hawa wanakuombea msamaha wewe Muislamu ambaye unafunga mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la nne, yakulu Allahu azza wa jalla lijannatihi, Mwenyezi Mungu anaiambia pepo yake, tazayani wastaidi liibadi yushaku an yastarihu min nisfa ad-dunya wa adhaha. Tizama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiambia pepo yake kwa ajili ya wale wanaofunga, anaiambia pepo, tazayani, ewe pepo jipambe, wastaidi liibadi, najiandae kwa ajili ya kuwapokea waja wangu hawa, yushaku an yastarihu, wanaweza kuja hapa na kustarehe, min nisfi dunya wa adhaha, kutokana na yale maisha walioyaishi duniani na yale maudhi walioyapata katika dunia. Ewe pepo, jiandae kwa ajili ya hawa wanaofunga. Sasa ndugu zangu, sisi tunaofunga, pepo inajiandaa kwa ajili yetu.
Kwa maana nyingine, takwa ni wewe kukaa mbali na yale maasi.
Sisi tunaofunga, ya pepo inajipamba kwa mapambo mbalimbali kwa ajili yetu. Kwa nini tusifunge mchana wa Ramadhani? Kwa nini tusifunge na tukafuata mafunzo mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu, tujitahidi sana kuyachukua mafunzo haya na kuyatumia Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Imepokelewa riwaya kutoka kwa Hasan ibn Ali bin Abdullah, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, amesema Imamu Ali alayhi salam, jaa nafarun min alyahudi ila rasulillah, siku moja Mayahudi walimwendea Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fasaalahu a'lamuhum, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawauliza juu ya ule ujuzi ambao wanao Mayahudi kuhusiana na masala mbalimbali. Fakana fima saalahu an qala lahu, miongoni mwa mambo ambayo Mayahudi walimuuliza Mtume, walimwambia hivi: liayi shay'in farada Allahu ta'ala sawma ala ummatika bin-nahari 30 yawma. Mayahudi hawa baada ya kwenda nyumbani kwa Mtume wakamuuliza Mtume, hivi kwa nini ummati wako wewe Mtume wamefaradhishiwa kufunga siku 30? Sababu haswa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume awambie umma wake wafunge siku 30, sababu haswa ni nini? Mayahudi wanamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa faradallahu ala al-umami akthar min dhalik, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafaradhishia kufunga zaidi ya siku 30 umma mwingine, mfano umma wa Nabii Isa alayhi salam, wao wamelazimishwa kufunga zaidi ya siku 30. Sasa kwa nini? Sababu haswa ni nini? Kwa nini umma wa Muhammad walazimishwa kufunga siku 30 na umma zisizokuwa za Bwana Mtume zilazimishwa kufunga zaidi ya siku 30? Hili ni swali miongoni mwa maswali magumu ambayo aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sikiliza jibu alilotoa Bwana Mtume kuwajibu Mayahudi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema kuwajibu Mayahudi, inna Adama lamma akala min ash-shajara, hakika Nabii Adam zama alipokula lile tunda, na ni kisa kirefu cha Nabii Adam alayhi salam cha kula tunda peponi, ikawa ni sababu ya yeye kuondolewa peponi na kurudishwa katika ulimwengu huu. Hatimaye tukapatikana wanadamu wengi kutokana na Adam. Sasa Bwana Mtume anasema na Nabii Adam alayhi salam alipokula lile tunda ambalo alikatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunda lile baqiya fi batnihi 30 yawma, lilibakia tunda lile ndani ya tumbo la Nabii Adam alayhi salam siku 30. Lile tunda alilokula Nabii Adam alayhi salam peponi lilibakia siku 30 ndani ya tumbo lake. Fafaradha Allahu ala dhurriyyatihi 30 yawman aljua wal atash. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha juu ya umma wa Nabii Adam alayhi salam kushinda na njaa siku 30. Tizama sababu ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha sisi kukaa na njaa siku 30. Tumekaa na njaa sisi siku 30 kwa sababu Nabii Adam alayhi salam alipokula lile tunda lilikaa ndani ya tumbo lake siku 30. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaulazimisha umma wa Nabii Adam alayhi salam ushinde na njaa siku 30. Walladhi yaakulunahu billayl, na wale wanaokula usiku. Tunashinda na njaa mchana, lakini usiku tunakula. Sasa wale ambao wanakula nyakati za usiku, tafadhala min Allahi alaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ubora, amewapa heshima ya kula usiku. Yaani unaposhinda na njaa mchana, basi heshima yako wewe Ni lazima usiku ule. Wakadhalika kana ala Adam, vile vile ilikuwa kwa Nabii Adam alayhi salam akifanya hivyo. Nabii Adam alayhi salam alikuwa akishinda na njaa mchana, lakini usiku akila. Fafaradha Allahu dhalika ala ummati, kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema akafaradhisha hilo la umma wangu kukaa na njaa mchana na hatimaye usiku waweze kula. Thumma tala Rasulullah, Bwana Mtume akawasomea Mayahudi aya inayosema kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga watu walio kabla yenu, huenda mkapata uchamungu. Faqala alyahud, Mayahudi baada ya kupewa jibu hili wakasema sadaqta ya Muhammad, umesema kweli ewe Muhammad. Fama jazaa'u man swamaha, basi ni yapi malipo ya atakayefunga mchana wa Ramadhani? Ni yapi malipo yake? Bwana Mtume akamwambia, ma min mu'minin yasumu shahra Ramadhan ihtisaban illa awjaba Allahu lahu sab'a khisal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mja yeyote ambaye atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutaka malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawajibisha kwake yeye mambo saba. Hakuna anayefunga mchana wa Ramadhani isipokuwa atakuwa anapata mambo saba. Yadhubu alharamu fi jasadihi, anayefunga mchana anayeyusha madhambi katika mwili wake. Yadhubu alharam fi jasadihi. Wewe na mimi ambaye tunafunga mchana, ndugu zangu, tambua ya kwamba tunayeyusha mambo ya haramu tuliyoyafanya kabla ya Ramadhani katika miili yetu. Kwa hivyo ukifunga mchana wa Ramadhani, basi kuna mambo ambayo unayateketeza kabisa, madhambi ambayo unayateketeza hautoyaona mbele ya Mungu. Sasa kwa nini usifunge mchana wa Ramadhani? Kwa nini usifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lakini jambo la pili, yukaribu min rahmatihi ta'ala, Mwenyezi Mungu huwa anamweka karibu na rehema zake yule ambaye anafunga mchana wa Ramadhani. Lakini pia Mwenyezi Mungu yakunu kad kaffara khati'atahu abihi Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anayazima makosa yote ambayo ameyafanya Nabiyullahi Adam alayhi salam. Mwanadamu ambaye anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anapofunga mchana wa Ramadhani, madhambi yale Mwenyezi Mungu anayazima na kuyaondosha kabisa.
Na tukasema ya kwamba uchamungu ni kitu ambacho kimekaa katika nafsi ya mtu kinachompelekea mtu kupata nguvu ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Lakini pia yuhawinu alayhi sakaratul maut, Mtume anasema yutihi Allahu bara'atan minan nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa uwezo mtu huyo ya kumuondosha, kumweka mbali na moto wa Jahannam. Na jambo la pili, yut'imuhu Allahu min tayyib aljanna, Mwenyezi Mungu atamlisha vyakula vizuri katika pepo yake. Ndugu zangu, haya tunayozungumza hapa ni mambo muhimu sana, tuhakikishe ya kwamba tunayazingatia na tunayafanyia kazi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Kwa haya machache tuishie hapa, na tutaendelea na vikao vyetu hivi kama tulivyotangaziana ya kwamba kila siku baada ya salatu la asr tutakuwa na darsa hapa, na baada ya futari tutakuwa pia na mawaidha kama hivi. Tunakuombeni sana ndugu zangu, tushirikiane, tuhudhurie vikao kama hivi. Ni vikao vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vikao ambavyo vinatusababishia sisi tuishi maisha ambayo anayataka Mungu. Kwa hivyo usikwepe vikao kama hivi, bali kimbilia vikao kama hivi, vitakuwa ni sababu ya nusura yako wewe hapa duniani na kesho akhera. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.